Mwanamke una akili kweli wewe? Yaani mimi nikajua kukufadhili kwangu utakaa utulize, bado unaletea umaladi kwa mume wangu. Wewe mwanamke ni mwanamke au nikusamee kwa lipi mshenzi mkubwa wewe?
Naomba nisamehe shoga yangu. Nisamehe.
Huna pa kwenda, paka kusini. Umekuja nimekufadhili ndani kwangu bado unanichukulia na mume wangu mwenda azimu mkubwa wewe.
Naomba nisamehe shoga yangu.
Wewe una nisikilize kwa makini sawa? Sina msaada mwingine.
Nisamehe.
Ingia ndani kachukue kilicho chako toka.
Nisamehe shoga yangu.
Usiletee habari za misamaha, kachukue chako ondoka. Unanielewa lakini? Naomba uende. Naomba uondoke mwanamke. Yaani wanawake wengine wamekaa kama majini. Na kufadhili bado unanichukulia Mama, tena uharakishe sawa? Fanya haraka. Ish. Yaani bora kukaribisha jini kuliko mwanamke. Toka nje mama, toka nje. Fanya uende mama, fanya uende. Bora nifuge nguruwe kuliko kufuga binadamu sio kwa fadhila mshenzi. Pita nenda mwana kwenda wewe. Nyo. Mbwa usiokuwa na pa kufugiwa wewe. Naomba njoo. Hivi mme wangu, naomba unisikilize kwa makini, sawa? Nilikukosea nini mimi? Eh?
Sasa kwani mimi nimefanyaje?
Nilivyomkaribisha rafiki yangu na nilikwambia nimekuletea mwanamke wa kuishi naye. Unakosa nini kwangu wewe mwanaume? Eh? Unahitaji mwanamke niweje? Eh? Kwa nini kama kuna kitu ambacho nimekukosea usiniambie mme wangu? Unakuja kutembea na rafiki yangu ndani ya nyumba yangu. Mnafanya ujinga wenu pale kweli? Kweli nyinyi mnafanya kunifanyia vile?
Pale mimi kuna nani, kuna mdudu nilikuwa namtoa kwa.
Kuna nini mme wangu? Utaniambia nini?
Yule supply yule. Afu kashika panga mkononi. Anamtafuta nani? Let's go. Simama hapo. Mimi au ni pumbavu wewe.
Yale yote niliyokuwa nakuambia, tena kwa wema tu, kwa upendo, lakini hukutaka kunisikiliza hata kidogo. Matokeo yake ulininyali, ukanijibu kwa nyodo, tena kwa dharau. Kiswadu, kinachoniuma zaidi kwenda kwa yule rafiki yako asiyojielewa, mkaja kunisema na kunitukana mbele za watu. Hakika nilijisikia vibaya sana, nilijisikia vibaya, yani sipendi kukumbuka hata ile siku. Leo hii wewe unakuja hapa unataka mimi nikusaidieje?
Tasafina, samahani, sawa aliyopita. Kaniombee kwa mume wangu.
Kwa kweli mimi siwezi kwenda kuongea na mume wako hapa. Cha kufanya labda nimpigie simu yule rafiki yake Memba, huenda yeye ataweza kwenda kuzungumza naye. Naweza nikakujibu kwamba sio nzuri.
Kuna tatizo?
Tatizo lipo tena kubwa. Nadhani unajua matatizo ya huyu Kiswadu, mke wa rafiki yako. Yale matatizo yake yatoka mwanzo yale yote, naamini kwamba unayafahamu yote. Lakini sasa Memba, kuna kubwa zaidi ya hayo yaliyopita. Unakumbuka kipindi mumeo anamfukuza aondoke?
Ndio.
Alivyotoka pale akaenda kwa rafiki yake Tina, yule asiyojielewa yule, nadhani unamjua yule.
Namjua vizuri.
Kampokea vizuri kwa mikono miwili. Lakini cha kushangaza sasa, bibie huyu kajikoshakosha pale, kakaa kama mtu mwema vile. Mwisho wa siku shoga yake anamkuta na mumewe.
Eti? Kwani wewe KISWADU una matatizo gani wewe?
Shemeji, naomba niombee msamaha kwa mume wangu.
Shemeji, umeshachelewa. Umeshachelewa. Alafu nilishakwambia tangu awali. Tunufa mara ya mwisho ananipigia simu yuko kwenye meli anaelekea Zanzibar.
Wewe.
Na.
Sofunzwa na wazazi wake hufunzwa na ulimwengu. Haya ndio uliyoyatafuta.
Nakupa siku 3 Mwakatobe. Niletee score hapa.
Hivi huu ni uzembe wa aina gani? Eh? Yaani unafanya vitu vyako waziwazi tu. Eh? Unaniaibisha. Kama huwezi kazi unasema. Sio unaleta mambo ya kipumbavu hapa. Huu ni uzembe wa hali ya juu. Eh? Kwa nini unakuwa mzembe mzembe wewe, unakuwa mjinga mjinga? Yaani wewe kila unachokifanya unataka kila mtu ajue, si ndio? Eh? Jielewe. Na taarifa zako zishafika kwa mkuu. Wewe unategemea nini? Bahati nzuri mkuu ndugu yangu.
Wewe. Shenzi sana. Wewe unifanya mimi sina akili. Tunabishana siku hizi.
Usikose tamthilia hii, itakujia tarehe 24 mwezi wa kwanza mwaka 2024.
Wewe ukikamatwa utajua mwenyewe na sitaki unitaje. Uzembe uzembe tu. Ukiniona pita huku na mimi napita huku. Tusizoeane kabisa. Tukutane kwenye dili za hela.
Juto Langu.